Na hali ya kikosi haina matatizo makubwa sana kambini, na vile vile mchezo wa kesho kwa mimi mwalimu na maono kwamba ni mechi ngumu. Hatuwezi kubeza kwamba nafasi waliopo Gwambina basi ni nafasi mbaya katika ligi, hapana. Ushindani wa ligi ni mkubwa msimu huu na wao ni moja katika timu bora. Wana wachezaji wazuri, wazoefu, wakongwe na wengine wa mchanganyiko, na wana mwalimu pia vile vile mzuri. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wamekuja hapa kutafuta kutuzuia sisi Yanga, lakini kikubwa tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu kiufundi iko vizuri, na kikubwa tunataraji kwenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho. Mchezaji majeruhi wa muda mrefu Mapinduzi Balama, sasa kumeongezeka tena Faisal Salum, wakati mazoezini amepata matatizo kidogo, kwa hiyo hatakuwepo katika mchezo wa kesho. Yasin Mustafa naye vile vile bado anaendelea kujiuguza, lakini madaktari wako wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo baada ya muda mfupi wataweza kuungana na wenzao. Kwa wachezaji hao ambao tunaona kesho watakosekana kabisa ni hao watatu. Narudia kusema kwamba tunawaheshimu Gwambina ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, ikija hapa kutaka kutuzuia, lakini kama kawaida ninayozungumza mara nyingi kwamba timu yangu haitaweza kwenda kukaa nyuma. Tutaweza kushambulia kwa kipindi ambacho tunaweza kushambulia na tunaweza tukaja kwa balance kwa kipindi ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha tunatafuta nafasi nyingi za kufunga na kutumia hizo nafasi tunazozitengeneza. Wachezaji wazuri, ukimtaja Lamine ni mchezaji ambaye ni wa kuheshimika na wamefanya jitihada mpaka Yanga ilipo hapa ni kwa sababu ya michango yao. Kwa hiyo kwa sababu moja ama mbili, kwanza alipata injury kidogo, lakini ni ndogo, ni minor ambayo madaktari wanasema anazidi kurecover vizuri. Kwa hiyo angalau utumie mtu ambaye yuko 100% kuliko kutaka kuriski tena. Kwa sababu ni mchezaji wetu, bado yupo katika timu na tutamtumia mechi bado zipo.
Sina mengi, mwalimu amesema kila kitu, tumejiandaa vizuri. Kama alivyosema, mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu naamini Gwambina wametoka kupoteza mchezo juzi, so sidhani kama watakubali pia kupoteza mchezo unaokuja kesho, lakini tuseme sisi kama Yanga, of course nimesema kila mechi tunahitaji kushinda, so tumejiandaa vizuri na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu mechi kesho itakuwa nzuri kwa upande wetu. Pressure naweza kusema ni sehemu ya mpira, lakini naweza kusema pressure ya mwaka huu ni kubwa sana kwa sababu pia tangu nije Tanzania Yanga haijawahi kukosa ubingwa mara tatu mfululizo kama ilivyokuwa sasa hivi, na naweza kusema hicho ndio kitu ambacho kimechangia pressure sasa hivi, lakini mimi kwangu sijawahi kupata pressure hiyo, isipokuwa pressure of course ipo siku zote, ila ni jambo la kawaida, naweza kusema ni jambo la kawaida kwenye mpira. Na mimi napenda kuambia wachezaji, mchezaji yeyote ambaye hakubali pressure ni bora aache mpira.